Ikiwa tuko mwishoni mwishoni mwa mwaka 2021, imebidi nikusogezee orodha ya video 10 za wasanii kutokea hapa nchini Tanzania ambazo zilitazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube.
Video namba 10 ambayo imetazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube mwaka huu wa 2021 ni video ya nyimbo Kamata ya kwake Diamond Platnumz. Video hiyo imeongozwa na director Kenny, imetoka tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021, ina miezi mitano tangu itoke, ina views milioni 7,900,000. Namba 9 inashikiliwa na video ya nyimbo ya Jealous ya kwake Alikiba akishirikiana na Maya Kon. Video hiyo imeshutiwa nchini Nigeria na director Pink kutokea nchini humo, imewekwa kwenye mtandao wa YouTube tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu 2021. Ina miezi 4 tokea iliwekwa kwenye mtandao wa YouTube, ina views milioni 9. Video namba 8 kwenye countdown hii ya top 10 inakwenda kwake Rayvanny. Video ya nyimbo Kiuno imeshutiwa na director Kenny, imewekwa kwenye mtandao wa YouTube tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu 2021. Ina miezi 10 kwenye mtandao huo ikiwa ina jumla ya views milioni 9,600,000. Nafasi ya saba inashikiliwa na video ya nyimbo Yala ya kwake Mbosso ikiwa imeshutiwa na director Anskana katika mkoa wa Tanga, imetoka tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu 2021, ikiwa ina miezi 9 toka imewekwa kwenye mtandao wa YouTube huku ikiwa na jumla ya views milioni 13. Video ambayo inashika nafasi ya sita ni video ya nyimbo Attitude ya kwake Harmonize ambayo ameshirikiana na Awilo Longomba pamoja na H Baba. Video hiyo imeshutiwa Moshi na director Elvis, imetiliwa katika mtandao wa YouTube tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu 2021. Ina miezi 8 katika mtandao wa YouTube na jumla ya views milioni 14,300,000. Nafasi ya tano sasa inachukuliwa na video ya msanii Diamond Platnumz ya wimbo Naanzaje ambayo imeshutiwa Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Video hiyo imeshutiwa na director Hanscana, imetoka tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu 2021, ikiwa na miezi mitatu kwenye mtandao wa YouTube na jumla ya views milioni 16. Video ambayo inashika nafasi ya nne ni video ya nyimbo Nyumba Ndogo ya mwanadada Zuchu. Video hiyo imeongozwa na director Hanscana, imeshutiwa Dar na imetoka tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021. Ina miezi mitano tangu iweke kwenye mtandao wa YouTube huku ikiwa na jumla ya views milioni 16,400,000. Video namba 3 inakwenda kwake msanii Diamond Platnumz, ni video ya nyimbo ya Iyo ambayo imemshirikisha Focalistic, Mapara Jazz pamoja na Ntoshigazi. Video hiyo imeshutiwa na director Hanscana nchini South Africa pamoja na Tanzania. Video hiyo imetoka tarehe 29 mwezi wa 7, ina miezi mitano tangu iweke kwenye mtandao wa YouTube huku ikiwa na jumla ya views milioni 17,500,000. Video namba 2 ambayo ilitazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube mwaka huu 2021 ni ya kwake Mbosso Khan akiwa amemshirikisha msanii Diamond Platnumz. Ni video ya nyimbo ya Baikoko ikiwa imeongozwa na director Kenny, imetoka tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2021, mpaka sasa ina miezi 8 tangu itoke huku ikiwa na jumla ya views milioni 30,400,000. Video namba 1 ambayo imetazamwa zaidi na watu wengi katika mtandao wa YouTube kupita video yoyote ya msanii kutokea hapa nchini Tanzania mwaka huu 2021 ni video ya mwanadada Zuchu. Hebu tumpigie makofi kidogo tafadhali. Video hiyo ambayo inashika nafasi ya kwanza ni video ya nyimbo Sukari. Hakika ilikuwa ni sukari kwa watu wengi mwaka huu 2021. Video hiyo imeongozwa na director Kenny, imetoka tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu 2021 na mpaka sasa hivi ina miezi 10 tokea imewekwa kwenye mtandao wa YouTube huku ikiwa na jumla ya views milioni 61,900,000. Hebu tumpigie makofi tena kidogo tafadhali. Hiyo ndiyo top 10 ya video 10 ambazo zilitazamwa zaidi mwaka huu 2021 kwenye mtandao wa YouTube za wasanii kutokea hapa nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi? Hebu dondosha komenti yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Kama bado hujasubscribe, subscribe kwa habari nyingi zaidi.